Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel. Sijui kama nakaa poa hivi ama nakaa poa hivi, wacha nikae hapa. Sawa, sitaki kushout sana. Sasa guys, I'm so happy kwa tumerudi na ninaona watu wamesubscribe. Mmesubscribe kwa hii YouTube channel. Okay? Hata sikuwa na expect. Sikuwa na expect you guys can subscribe like this. But guys, subscribe to the Softy's Family YouTube channel. I go by the name Bena Softy, the host of this YouTube channel, na niko na host mwingine, si mnajua sasa. So, si mnajua anajiita, by the way, muende kwa TikTok. Si kwa TikTok, kwa YouTube kuna Lovely Girl, huyo Damaris, huyo my wife, amefungua YouTube channel yake inaitwa Lovely Girl Kenya. Lovely Girl Kenya, nitakuwa naweka link hapo, mfinye msubscribe, okay? Unajua yeye ni cartoon, yeye ni cartoon. But guys, wacha niwaambie kitu. Nimekaa sana bila kufanya prank. Na sijui huyu atachukulia aje prank. Sijui atachukulia aje prank. So, wacha niwaambie kitu kuhusu Dama. Damaris is a very jealous girl. She's very jealous. Very, very jealous. And when I say it, I mean it. She's a very jealous girl. Hatakangi kunisikia. Yaani huyo msichana hata nikaweza patana na demu mwingine tu kwa barabara anipate tu nimesimama na msichana. Huyo hata anaweza nichoma na moto. She's very jealous. Sasa nataka kumprank. Na mtaona reaction. Nataka kumprank nimwambie kuna classmate yangu dem ambaye amepata kazi hapa karibu na sisi na anataka kuja kuishi na sisi. Na nimwambie na ni insist lazima huyo msichana, Dama atakangi kusikia tutakaa na msichana kwa nyumba. Atakangi kusikia ati kuna msichana mwingine kwa nyumba. Ati atoke hapa na huyo msichana si dada yangu. Aitikie ama si dada yake, aitikie. Hey. So nataka kumprank, nimwambie nataka kuleta demu mwingine akuje aishi na sisi. Huyo demu amepata job huku Nairobi na alikuwa anaomba mahali pa kukaa, na ni kwa sababu huyo demu ameshawahi nisaidia kwa maisha yangu, so nataka kumlete kwa nyumba na anakuja leo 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 leo. So guys, wacheni tuone venye kutaenda, tuone hasira yake inafikanga wapi. But guys, before that msubscribe. Wacha nimtafute mahali yuko, alafu tuone her reaction. We just want to see her reaction. Lakini mjue naweza achwa, huyu msichana ni mjealous, hata ni chamba. But let's see, let's see. Babe, babe. Nilikuwa nataka kuambia kitu.
Gani?
Sasa unaona nini? Kuna rafiki yangu mwingine tulikuwa tunasomanga na yeye. Sasa amepata kazi huku Nairobi. Hapa Ruai. Na alikuwa anataka kuja, alikuwa ameniomba kama naweza muhost. Amesomea udaktari. So alikuwa amepata kuna college, kuna nini nyingine iko hapa juu. Kuna hospitali iko hapa juu, alikuwa amepata kazi na alikuwa anataka kuja kukaa na sisi kama one month hivi akijipanga, anatoka Kisii. So alikuwa ameniomba kama tunaweza mhost like one month, akikuja juu amepata kazi, akuja ajipange pange huku.
Ni girl ama ni boy?
Eh? Ni msichana.
Ni girl ama boy? Msichana.
Eh.
Alikupigia simu siku gani?
Jana.
Mbona kutoka jana hukuniambia, unaniambia leo?
Sasa nilikuwa mi mara ya kwanza sikuchukulia serious, lakini amenitumia message mingi kwa simu. Amenitumia message mingi sana. So
Mbona hizo message mingi kabla atume? Wewe hukunipigia, hukuniambia, ungeniambia jioni.
Si sasa ndio nakwambia.
Sasa kutoka jioni jana, saa hii saa ngapi?
Babe, si tumekuwa busy.
Saa hii tumekuwa busy tukifanya nini? Saa hii saa ngapi?
Unajua kitu Okay.
Saa hii ni 16 na dakika 8. Tumeamka asubuhi, tumeshinda, imagine ona ni jana tumelala, tumeamka, tumeshinda.
Ndio unaniambia saa hii.
Unaona huyo dem aliniambia jana usiku. So asubuhi tulikuwa tunachat nikimuuliza maswali, lakini nikaona it is the right time nikwambie juu tumerelax tu kwa nyumba. Okay, huyo msichana alinisaidianga sana. Lakini akiwa ile wakati alikuwa college.
Wewe ni msichana mgani ashawahi? Wewe watu wenye wameshawahi kusaidia wote ushago unaniambianga, mbona wewe hujai niambia wewe mwenyewe alikusaidianga sana?
Babe, ninakuanga na marafiki wengi.
Na hao wengine wenye kusaidianga ushago. Warafiki wa gani? Mimi warafiki wote nawajua.
Ona, alikuwa tulikuwa sikiza tulikuwa
Huyo ni mgani hujawahi niambia mwenye anasomea udaktari? Kama huyo si uko sure huyo si girlfriend?
hapana, ni msichana. Okay, mimi nitakuonesha, wacha simu yangu nitakuonesha. Tulikuwa tunasomanga na yeye nikiwa college. Sasa yeye alikuwa anafanya IT kama sisi, alafu lakini akakuja akachange course akaamua kufanya udaktari nursing. So amepata kazi hapa Ruai, hapa Ruai tu. So akaniuliza, "Bena, niliona mmehamia Airways, unaweza ni accommodate hata one month nikae na nyinyi kabla sijapata kwangu?" Huyo msichana ameshawahi nisaidia. Ile wakati nilipoteza kazi, huyo msichana alinisaidia sana.
Sasa mimi nikae hapa na mwanamke mwenzangu juu ni rafiki yako.
Si atakuwa tu analala hapa sitting room, hii nyumba ni kubwa.
Analala sitting room side gani?
Si hapa aliniambia atabuy mattress, nimemwambia tuna mattress extra, akasema atakuja tuna mattress yake.
Sasa hiyo ndio vitu mmepanga naye kutoka jana mpaka leo.
Hatujapanga kitu babe.
Sasa ukaona ulete hapa mwanamke akuje tukae hapa naye. Si basi uniambie tu babe, nataka kuoa msichana mwingine.
Hapana guys, sasa wewe unakuanga aje?
Nataka kukuongezea. Ni hivyo unamaanisha unataka kuoa msichana mwingine.
Anakuja tu.
Unaniambia tu babe, nimeona wewe unitoshelezi, nataka kuoa mwanamke mwingine akuje uongeza hapa, juu ni mtu mgani?
Babe, sasa hizi zimetoka wapi? Anataka tu, anataka
Hakuna venye unaweza chukua simu call tu useme ati mtu amesema ati wewe sijui rafiki yangu kutoka mahali fulani amesema. Si sister yako, rafiki.
babe, babe.
Mlikuwa mnasoma na yeye kitambo, anakuja hapa kufanya.
Anakuja tu tumuosi for one month tu peke yake.
Na tunamuosti kwa nini?
Kwani babe wewe usaidiangi watu?
Kwani akitoka huko sinafaa kuwa amejipanga? Aya, hizo masiku zote penye huko penye anaishi, huko penye anaishi, si ndio?
Sikiza. Si unipatie time.
Huko penye anaishi, huko Kisii.
Ako Kisii.
Huko Kisii unaweza toka aje Kisii kama hujajipanga? Mnasema naenda kaa kwa rafiki yako.
Babe, okay, hivi ndivyo.
Anajua huyo rafiki yake ameoa.
Nikakazi tu ameitiwa na alitiwa ya contract ya kama one year. So ameniambia akikuja akae na sisi one month tu peke yake, ameniomba tu. Hata nilikuwa nimemwambia sijui bibi yangu atachukulia aje, but wacha niongee na yeye. So ashawahi nisaidia sana babe. So mimi siwezi kucheat na kucheat aje?
Ni demu utanichiti aje? Wewe nilisikianga wewe na suruali ya mpita nangi.
Aki babe, hizi ni vitu za online.
Imagine nilisikia wewe na suruali ya mpita nangi, alafu ndio kuleta hapa mwanamke mwenye ni rafiki.
Babe, babe, hata kwa na shida kwa nyumba, ako kazi.
Kwani rafiki itakataa kuingia juu ni rafiki? Hakuna cha kushinda kwa nyumba.
Nao au
Saa yenye mimi nimetoka akirudi kama si yuko, utamzuia aje?
babe, wewe unapenda kugombana. Si tunamsaidia tu.
Utamzuia aje? Tunamsaidia aje? Unasaidia mwanamke, unataka kuleta hapa mwanamke.
Babe, kutenda wema kwenda sana.
Unajua wewe hakuna wema. Wema gani wewe? Hii kitu mtu mwenye anataka kusaidiwa inafaa aseme one week. Angesema kama hajakuja one week, na wewe ungeniambia kitambo.
Babe,
Hii kitu ni kitu mmeplan, mmeplan, mmeplan.
tumeplan nini?
Na yeye unataka sasa unataka ukuje umukulie kwa nyumba yangu, si ndio?
Wacha nikuletee simu. Wacha hapana babe, wacha.
Juu wewe unapenda suruali, unapenda masuruali.
Babe anakuja tumuosi.
Unataka ukuje umukulie kwa nyumba yangu, si ndio?
Kwani wewe hujawahi saidia mtu?
Kusaidia mtu inafaa useme mapema.
Na si alisema jana, ameniambia okay babe, fanya.
Jana mbona jana penye alicall hivi, kwa nini vitu zingine zote unaniambianga?
Ameniambia last week, ona.
Kwa nini vitu zingine zote unaniambianga mapema? Hii ndio hujaniambia mapema.
Aliniambia tu jana usiku, kwani huelewi? Alafu asubuhi penye nimeamka napata text akiniambia, "Bena, unaweza nisaidia at least nikuja one month peke yake babe, tumsaidie tu."
Unataka kuoa?
Ah, sikiza. Unaona nursing, wacha nikueleze.
Hapana, swali ni si nasi.
Wanashindanga job from Monday to Sunday. Sidhani hata wanakuanga na off. So hata kuwa anashinda na sisi ni kulala tu. Hata labda atakuanga saa zingine na shifts za usiku. Anaomba tu mahali pa kulala tu. Na anakuja na nini yake.
Huko hospitali kuna, mwambie huko hospitali kuna hizo OC wanakubalingi watu walale kwa mawodi.
Babe. Wacha kuwa mbona.
Wanakubalingi watu walale huko. Wewe ni mwanamke mwenye wewe umepata, niambie tu babe, nimeleta mwanamke, niko nimepata mwanamke nataka kuja kuongeza hapa.
Sijaleta.
Alalenge hapa sitting room.
Babe, mimi simtaki.
Unajua mimi ninajua wewe unakuanga kamalaya kimpango.
Mimi ni malaya wapi?
Wewe unakuanga malaya kimpango.
Unaniita malaya aje?
Jua tu huyo msichana, sema tu huyo msichana umemleta, unataka kumkula.
Sinasikianga kama sijaoleka kwako nilikuwa nakisikia unapitanga na kila kitu.
Babe. Unasikia mambo ya mimi nishawahi kucheat.
Ati bora tu kila kitu, bora tu inapumua, bora tu inapumua unaweza itomba, wewe unaingiza tu.
Babe, tunashindana na wewe. Ah, babe, wacha nikuulize. Nishawahi kaa mimi kutoka nikuoe, tunashindana na wewe 24/7. Nishawahi kucheat? Siwezi kucheat.
Tuna chatting na wanawake kwa simu.
Wagani sasa?
Tuna chatting kuna wanawake kwa simu.
Ushawahi, uko na evidence?
Niko na evidence tena wengi sana. Una chatting nao.
Wagani na chat na wao?
Ukiweza nipea simu yako ndio ndakuonyesha.
Sasa kama customers wao ndio wanasema masista zangu siwezi chat na wao makarani zangu.
Customers wa gani? Unajua wewe nilisikianga hata mtu hawezi andika msichana kwa nyumba utapita na yeye.
We babe, hizo ni vitu za mitandao.
Hata mimi nikiweza si ya mitandao, mimi nilisikianga hata msichana wa nyumba wewe unaweza pita tu na yeye.
Hao ni watu wa ni ya mitandao babe.
Bora tu tuandike msichana, wewe unaweza pita tu na yeye vibaya sana.
Babe, fanya hivi. Wacha tuache story mingi.
Sasa ndio unaenda kuvuta msichana kutoka huko sijui wapi huko.
Mimi sitaki kukasirika. Babe, ameniomba.
Kwani hata afadhali ungeniambia anatoka Kwale, lakini unaniambia sijui anatoka wapi. Ati anakuja kukaa hapa na sisi. Kukaa hapa na sisi aje sasa?
Babe, sikiza, si unielewe tu. Tulikuwa tuna
Mi mwenyewe hata watu wa kwetu wakitaka kukuja hapa huwa sikubali juu niko na wewe. Wewe kwa nini uende uite tu mtu mwenye hujui anakuja kukuja kukaa hapa?
Babe, sikiza, sikiza. Ameniomba tu one month. Hata kuwa analala kwa nyumba.
Sikubali.
Mimi nashindana na wewe, siwezi kucheat. Si wote tumsaidie babe.
Nimekataa hiyo. Hapana, hakuna cha kusaidia mwanamke. Mwanamke na venye unakuanga na macho.
Atafanya nini? Mimi simtaki, sina kupenda.
Wewe ukimtake kuja hapo utaanza kusema venye unasifianga watu huyu ako na matako mzuri. Venye unataka kuniambia sijui fulani ako na matako mzuri, ako na miguu mzuri.
Babe, wewe ni mrembo.
Ndiye akuja hapa uanze kumsifu venye ako na matako mzuri, miguu mzuri.
Nimetosheka na wewe. Babe, sikiza, nimetosheka na wewe.
Na venye unapenda matako za wanawake.
Babe, tuna hata ameniambia hata anaweza tulipia rent nusu.
Sitaki.
Atatulipia hata rent nusu.
Sitaki, sitaki, sitaki hiyo ya rent.
Babe, ameniambia Bena, nitawabaia chai. Sasa kubaia kitu babe.
Abaie nani chai?
Sasa yeye ni kukuja tu kulala na kuoga.
Kwani wewe unaweza leta mwanamke mwingine kwa hii nyumba juu amebai chai, si ndio? Uko tu tayari kuleta mwanamke kwa hii nyumba juu amebai chai.
Hapana, sio hivyo. Babe, mbona utakangi kuelewa?
Ninaelewa nini hizo ni vitu za ujinga unaniambia.
Mimi siwezi kuplay na kuplay aje?
Wewe saa zingine unakuwa na ujinga si uongo.
Babe, na kuplay ya ujinga gani?
Wewe sijui unakuanga easy convinced aje, mtu anakuconvince tu huko, anakuingiza tu box.
Si nataka tu ni rafiki yangu babe, wacha babe, wacha nikuulize.
Uko cheap. Uko cheap, anakuingiza box nikuje niishi kwako, akuja aishi wapi?
Cheap aje? Sasa unaniambia aje?
Si umwambie nyumba ndio hizi ziko hapa vacant, akuja rent nyumba yake.
Cheap aje? Sasa hiyo ni kitu ya kukasirika babe. Si nilikuwa tu tunaongea tudiscuss.
Si unamwambia kuja rent nyumba ziko hapa bed sit hata one bedroom.
Ana pesa ndio anaanza kazi.
Ana pesa, pesa si aache.
Okay, alimaliza.
Siambie wazazi wake wampe.
Hana wazazi babe.
Ana wazazi, wewe unajua aje ana wazazi?
Mimi aliniambia anakuanga orphan.
Hapana cha orphan hapa.
Babe, tumsaidie tu. Kwani unakasirika?
Mimi vitu venye umeniambia siwezi kubali.
Fanya hivi. We wacha akuje tu, eh?
Akuje wapi?
Wacha akuje.
Akikuja mimi nitawaachia hii nyumba alafu basi ni kwako, wacha akuje na mimi wawache yeye na wio wawili.
Babe, hapa ni kwangu. Babe, ni rafiki yangu.
Siku yenye atapata nyumba nitarudi. Wacha akuje, nitawawacha nyinyi wawili hapa ndani. Nitawawacha nyinyi hapa wawili juu hapa ni kwako, sikatai hapa ni kwako. Nitawawacha nyinyi wote wawili hapa wawili, mimi niende. Siku yenye ataenda nitarudi akitafuta nyumba. Juu mimi siwezi kubali kaa hapa na mwanamke mwenye sijui ati ni rafiki.
Babe, si umjui, ni rafiki.
Hapana, mimi simjui.
Tunamsaidia tu.
Mimi namjulia wapi?
Si nimekwambia.
Mimi namjulia wapi? Sasa ukiniambia mimi namjua.
Babe, unajua, wacha nikwambie, unakataa kusaidia mtu na huwezi jua kesho ukikuwa mgonjwa anaweza kutibu.
Ah, wewe toka bwana. Hakuna cha kuja kusaidia mtu mwanaweza kumtibu.
Ashawahi, wacha nikwambie, ile wakati nilipoteza kazi, huyo msichana alinitumianga 50K. Sasa ninakosa kumsaidia, si hata na mimi ni mbaya.
Hapana. Mwambie bibi yako anakataa.
Akuje tu, ona babe.
Hapana.
Ningekuwa namtaka, si ningekuwa nilimkatianga kitambo juu namjua miaka mingi.
Na nitajua aje kama ulishawahi mjua?
Sijawahi.
Nitajua aje kama ulishawahi mkubali ukamkatia?
Babe, nakwambia ukweli. Lakini babe, anyway, sikuwa ninakuja kukuuliza permission. Nikuja tu nakuwa nakuja kukwambia kuna msichana atakuja akae na sisi mwezi mmoja. Sawa?
Si lazima uniulize kwa nini permission.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Permission lazima uniulize, pia ni kwangu.
Hapa ni kwangu.
Ni kwangu na pia ni kwangu.
So nilikuwa nakuja kukuinform kuwa kuna msichana anakuja kukaa.
Sana sana ni kwangu. Sana sana ni kwangu. Ni kwangu na pia ni kwako na ni kwangu. Sio kwako peke yako. Ni kwangu pia.
Babe, hebu nisikize.
Hapa ni kwangu pia.
Unalipanga rent ya hii nyumba?
Oh. Hata kama silipi ni kwangu.
Basi. So kuna rafiki yangu anakuja kukaa hapa for one month, afanye amepata kazi.
Hapana, haezi kaa. Hapa hatakaa, hapa hatakaa.
Hata kaa kwani hapa ni kwa hapa wewe ndio mimi wewe ndio na make decision ama ni nini?
Hawezi kaa hapa. Hapa ni kwangu. Basi kama sio kwangu basi haina haja mimi nikae hapa. Juu hapa si kwangu.
Babe, fanya hivi, fanya hivi.
Niende nitafute kwangu, si ndio? Ah ah. Niende nitafute kwangu, hapa si kwangu, si ndio?
Fanya hivi, fanya hivi. Hakuna mahali unaenda, unaenda wapi?
Hapa si. Sasa wewe mbona unaniambia hapa si kwangu? Si nimekaa hapa.
Si anakuja tu kukaa na sisi babe.
Sasa pia yeye anakuja kukaa na sisi, hapa si kwangu. Sasa umekuja kuniuliza nini kama si kwangu?
Ah, mimi sijakuja kukuuliza, nimekuja kukuambia.
Umekuja kuniambia hapa si kwangu. Hapa kuna kuniambia anakuja kukaa wapi?
Kwangu, kwa Bena.
Akwako wapi? Kwa Bena hapa ni kwangu pia.
Alinisaidianga babe.
Ni kwangu na ni kwako.
Tusigombane mambo madogo. Anyway, anakuja kesho jioni na atakuja na mattress yake.
Hawezi kuja hapa. Hapa kukuja hapa hawezi kuja hapa. Akukuja na mattress umrentishie nyumba. Juu wewe unamuonyesha uko well up.
Na akikuja hapa utadu.
Unapenda kujionyesha uko well up na hata hauna kitu. Atakulia nini hapa ndani? Hata sisi wenyewe tunakosanga chakula.
Aje anataka chakula yetu.
Sisi wenyewe tuna sasa atakuwa anakula nini?
Mimi hakuna.
Mtu atakuja kukula na akiangalia anajipangia kwa nani?
Sana anajipanga.
Sasa anajipangie kwake, anataka kujipangia kwa nani?
Si hapa babe.
Hakuna, anajipangia kwa nani?
Fanya hivi, wacha kushikwa na blood pressure, wacha akuje.
Hakuna mahali anakuja, anakuja wapi?
So mimi nilikuwa tu nataka kukwambia kuna mgeni
Aya, hakuna mahali anakuja hapa, hawezi kuja. Acha tu nikwambie, akikuja akiingia hivi na mimi nachukua zangu natoka, yeye akuja akae.
na si utoke basi.
Eh, nitatoka.
Kwani unakasirika nini?
Juu unakuanga ready sana mimi nitoke, na unakuanga ready kuleta wanawake hapa.
Hapana babe, mimi nakwambia usaidie mtu.
Mbona huwezi wanaume wanakuambianga uwa host, huwezi host hao wanaume, lakini uko ready kuhost wanawake.
Wewe ungenipatia wewe wanaume wa gani nataka uniambie?
Mbona unapenda tu kuhost wanawake?
Babe, msichana wa watu amepata kazi ya.
Kwani unakuanga tu marafiki? Kwani unakuanga tu rafiki ya wanawake? Hakuna siku nimeshawahi sikia tu babe, rafiki yangu mwanaume ameniambia hivi. Wewe unaniambianga tu wanawake wanawake. Kwani unakuanga rafiki ya wanawake?
Babe, mtu anakuja tu kazi.
Anakuja kazi, anakujia kwa nani?
Si anakuja tu hapa Jumamosi.
Si akuja mwambie nyumba ndio hii vaka alipe.
Babe, wewe hujaipoteza kazi.
Hakuna cha kupoteza kazi hapa. Si amepata, atafute pesa, kuna one bedroom, kuna two bedroom, kuna single room ya 2,000, kuna single room ya tena kamtafuta 2,000.
Hana pesa babe. Kuwa na roho ya huruma. Mimi siwezi babe, ningetaka kumuoa hata huyo ni mtu nilijua 20 years ago.
Wewe mtafutie 2,000, wewe mtafutie 2,000, mtafutie 2,000 aenda rent nyumba, kuna room nyumba za 2,000 huko. Arenda aishi, 2,000 ni kwa affordable.
Huyo msichana nilimjua nikiwa primary.
Ah, sasa venye ulimjua ukiwa primary, mimi nifanye.
Sasa ningekuwa namtaka ningekuwa nimempatia.
Ah, kama unajua kama ulimjua ukiwa primary, so
So siwacha akuje hapa.
akuje wapi? Ah,
Akuje babe.
hapana.
Anyway, sikuwa na kuinform, nilikuwa tu nakwambia, eh? Nilikuwa nakwambia tu atakuja kesho. So wacha kushinda kunisumbua.
Hawezi kuja hapa. Hawezi kuja hapa.
So kesho anakuja, anakuja kesho.
Hawezi kuja hapa. Oh, hawezi.
Hawezi, utafanya?
Si wacha akuje ndio wewe nitafanya.
Utafanya?
Si akifika ndio utajua kitu yenye mimi nitafanya.
Fanya hivi, wacha mambo mingi. Mimi ndio mzee wa hii nyumba, na hivyo ndivyo nimeamua.
Wewe ndio mzee wa hii nyumba, sasa uleta hapa wanawake juu wewe ndio mzee wa hii nyumba.
Wanawake wa gani na nini?
Na ukileta tu mwanamke hapa na mimi naenda kuleta kuhost mwanaume.
Wapi kwa nyumba ya nani?
Rafiki yangu, hii nyumba.
We, we.
Eh, una host mwanaume na mimi host mwanamke na mimi nitaweka.
Jaribu. Jaribu, jaribu kichwa hii.
Eh, hata mimi nita host mwanamke, nita host mwanaume.
Jaribu. Kama analipa hapa rent, analipa hapa rent.
Kwa hiyo leta hapo host na yeye analipa huyo, naye analipa hapa rent, na mwenye unaleta analipa hapa rent.
We.
Jaribu kuhost mwanaume mwanamke hapa ndani.
Huyu ni rafiki yangu.
Pia mimi huyo mwanaume ni rafiki yangu.
Unamleta akiwa nini?
Ah, nitamleta. Ni rafiki yangu nilimjua kutoka nursery.
Jaribu. Nitakugonga, nitakugonga.
Utanigongea wapi?
We, we.
Utanigongea wapi? Utanigongea wapi? Hebu jaribu akanyage hapa na mimi na host mwanaume.
Jaribu niletee mwanaume hapa. Kama wewe ni
Ukihost wanawake na mimi na host mwanaume, nyumba ni yetu wote.
nijaribu. Kesho nakuletea msichana.
Nyumba ni yetu wote.
Na wache ujinga wewe, wache ujinga.
Nyumba ni yetu wote.
Wache ujinga.
Nitahost pia mimi mwanaume.
Unakuwa babe. It was just a prank. Unataka kuniletea mwanaume?
Wewe ni mjinga, sasa mimi ndio unaenjoy.
Unaniletea mwanaume kwa nyumba.
Na si nitakuletea tu mwanaume.
Mpaka umesweat babe.
Wewe unaniletea mwanaume kwa nyumba.
Ulikuwa umesuka mpaka ona ni guys amesweat.
Hata mimi tu kuniprovidea ni ngumu, kunitengeneza ni ngumu.
Ame.
Unataka kuniletea mwanamke. Mimi mwenyewe hapa hata sijakula lunch, unataka kuniletea mwanamke hapa.
Si anakuja tu kufanya hivi ni. Guys, oneni vile kamekasirika. Ona. Ati niletee mwanaume.
Eh.
Unaleta mwanaume kwa nyumba ya mwanaume.
Ukihost hapa mwanamke na mimi na host mwanamke.
Kichwa hii, hebu jaribu uone.
Una host mwanamke ni host mwanaume. Tit for tat.
Unakasirika nini?
Kama umetry kumove on na wewe mwanamke, mimi na move on na mwanaume unaleta.
Guy, babe, anyway, it was just a prank. Relax. Wacha kusweat. Una sweat nini?
Unajua vitu zingine unasemanga kama prank na zitakuja kukua serious. Usiai fanya prank na vitu za ujinga kama hizo.
Baby, it was just a prank. Ni nini?
Ah, prank gani?
Mimi zaina za hosi mtu na ziko well off. Nimekapata kojo kojo kojo. Nimekapata guys, waambie wa subscribe. Pole babe, I love you. Kiss me, kiss me. I love you. Guys, bye.